Mambo vipi, mambo ni aje? Wewe mfuatiliaji wa Elimu Mseto, kama ilivyo kawaida, leo basi katika pita pita tumeangalia, tumeona kwamba kuna vijana ambao wana trend sana mitandaoni kutokana na adhabu kali ambayo wamepewa kutokana na matatizo ambayo wameyafanya katika nchi yao. Hawa sio vijana wengine kama unavyowaona hapo, au ni vijana wa Kongo ambao wanashutumiwa au wamehukumiwa kuuliwa kupigwa risasi live kabisa na vyombo vya habari. Tunaona video mbalimbali vijana wakiwa wanalia, wanaomba msamaha, wengine wanasikitika kabisa. Hii ni kutokana kwamba na mambo ambayo wameyafanya mbalimbali ndani ya nchi yao ya Kongo. Ukiangalia ni adhabu moja nzito sana ambayo kiubinadamu sema kweli inaumiza na inasikitisha. Ukiangalia tatizo kubwa sana ambalo limetokea hapo au waliosababishwa mpaka wapate adhabu hiyo ni kutokana na matatizo ambayo vijana wanajiunga, wanafanya uhalifu mitaani, wanapita, wanapora, wanaiba. Basi serikali ya Kongo ikawakamata na kuwatia kizuizini, mwisho wa siku na kuwapa adhabu kama hiyo. Sema kweli ni vijana wadogo sana ambao kitaifa wangetarajiwa kufanya mambo makubwa, lakini sasa wamejikuta tena wameshaingia katika mikono hiyo ya serikali na kweli wamepata adhabu hiyo. Kwa hapa Tanzania vijana hao tunaweza tukawaita ni kama panyarodi, wale panyarodi ambao miaka ya kadhaa nyuma imepita, miaka kadhaa nyuma imepita hapo, tumeona kama walikuwa wakifanya fujo, wakipita mitaani mitaani, wakikamata watu, wakiwatesa, wakiwapola vitu vyao. Hivyo basi na pia unaona hao vijana wa panyarodi hawana tofauti sana kabisa na vijana ambao wanapatikana huko Kongo, na unaowaona hapo jinsi waliofanyiwa hayo mambo. Pia tunaona vijana, video za kwanza zinaonyesha kabisa kwamba wakiwa wanatolewa kwenye magari, wanapelekwa sehemu ya kufanyiwa hukumu, na pia picha nyingine zinaonyesha vijana wakiwa wanahukumiwa, wanapigwa risasi live hadharani, ambapo pia watu wakiwa wakirekodi. Jambo hili pia ni la kukumbusha vijana kwamba lazima tuwe makini sana katika shughuli tunazozifanya, tufanye vitu ambavyo vitaleta tija katika jamii na sio vitu ambavyo vitasababisha sisi kwenda kuanguka na kwenda katika mambo ambayo sio mazuri kabisa. Hivyo basi, hebu kama una watoto, una vijana, una ndugu yako, una rafiki yako, basi jaribu kumshauri kufuata sheria na taratibu na kufanya shughuli ambazo zitamuingizia kipato katika hali ambayo inafaa zaidi. Mimi sina jingine la ziada, mimi ni yule yule mpashaji wako habari Mr. Africa, mpaka wakati mwingine tena.